Ghana wanazungumza sifa zake, wa Marekani wanazungumza kwa jinsi alivyoweza kuleta maendeleo kwa muda mfupi. Sasa huu ushuhuda umenifanya mimi nisafiri kama vile Malkia wa Sheba alivyofunga safari kwenda Israeli kwenda kupata hekima za Sulemani, kuangalia, kujionea mwenyewe. Kwa ndugu zangu, nimefurahi kufika nyumbani na ninayo mambo machache ya kuzingatia kwa Mheshimiwa Rais. Kwanza awali ya yote namshukuru Rais wa nchi yangu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Rais, binafsi ninakushukuru sana kama Mtanzania ambaye ninaishi nje ya nchi. Watanzania wamepata nafasi. Nimejionea Tanzania kuna fursa nyingi. Mheshimiwa Rais, juhudi zako katika kilimo na ufugaji umetuwezesha leo hii mashamba yanarudishwa, mashamba yaliyokuwa yakimilikiwa na raia wa nje, leo hii mashamba yale yanarudishwa. Kilimo ni uti wa mgongo. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana. Katika yote haya, Mheshimiwa Rais, Watanzania wamepewa nafasi kipaumbele, ajira. Zamani ilikuwa mtu kutoka nje anakuwa considered, anakupata nafasi ya kwanza katika ajira. Watanzania tunakuwa mwisho, na Watanzania unakuta Mtanzania ndiye anayefanya kazi kubwa na yule expert analipwa pesa nyingi, lakini kichwa ni cha Mtanzania. Kwa Mheshimiwa Rais, umetujengea confidence, imani kwamba tunaweza. Ajira kwa Watanzania wazao. Pili, Mheshimiwa Rais, katika suala la madini, udhibiti wa madini, na kupongeza sana Mheshimiwa Rais. Madini ni utajiri wa nchi, inaitwa utajiri asilia, natural resources. Mheshimiwa Rais Magufuli, umeweza kutumia maliasili ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya kuendesha shughuli za kimaendeleo bila kutegemea mikopo kutoka kwa wahisani. Utajiri ambao Bwana Mungu ametupa, jambo ambalo kwetu kama Watanzania ni jambo la kujivunia. Leo hii madini hayatoroshwi tena, ndio chanzo cha kuona wazawa mabilionea wakina Laizer, kwa sababu madini yanadhibitiwa. Mheshimiwa Rais, ninakupongeza sana kwa hilo. Kingine nimejionea, maana mimi ni mtumishi wa Mungu, sema nendeni mkaone. Nimejionea mwenyewe utendaji wa serikali. Kwa sehemu kubwa utendaji wa serikali ulikuwa umelala sana kipindi cha nyuma, lakini leo hii baada ya natarajia kurudi Marekani, ikanipasa niende pale Amana kwa ajili ya kufanya test ya COVID. Lazima wakufanyie test. Nimefika pale nimepokelewa vizuri sana. Yaani sasa hivi unafika hospitali unapokelewa, unaambiwa kaka, tukusaidie vipi kaka? Umepata huduma kaka? Huu ni ushuhuda mkubwa sana ambao Rais Magufuli ameweza kuwapa Watanzania kile wanachostahili, huduma za kijamii, heshima imerudi. Ndugu zangu, Zamani mtakumbuka, ilikuwa ukienda sehemu kwenye ofisi ya serikali, iwe hospitali ama wizara mbalimbali, kero kubwa iliyokuwepo ilikuwa ni rushwa, lakini mheshimiwa ameondoa rushwa. Ilikuwa ukifika, sawa, umefika na shida yako, lakini mtu anakuchekea na kuambia, sasa kaka utanitoaje? Lakini leo hii hakuna kaka nitakutoaje, unapata huduma bure kabisa, yani kama vile Ulaya, na hujisikii vibaya kwamba hujatoa buku, hujatoa 10,000. Zamani ilikuwa usipotoa kitu unaona kama hizi dokumenti zangu hazitaenda, yaani unaondoka unawaza sijui au jamaa wataenda kutupa tu hizo dokumenti. Lakini leo hii utendaji kwa rais huyu ambaye Mungu ametupa, Watanzania tunajivunia. Kingine ambacho nataka nizungumze, Mheshimiwa Rais, vita dhidi ya corona, ugonjwa ambao umedumaza uchumi wa dunia kote sasa hivi. Mheshimiwa Rais, ni Mungu ambaye amekuchagua katika taifa la Tanzania. Umewatoa hofu wa Tanzania. Kinachowaua watu corona kule Marekani na Uingereza, sasa hivi Uingereza iko lockdown, ni hofu.